Kwa majina ninaitwa Mwalimu Ramadhani Kasim Mkumba, mkuu wa shule Kiongwile Sekondari. Shule ya Kiongwile Sekondari ina jumla ya wanafunzi 1327. Kati yao wanafunzi wa kiume ni 644 na wanafunzi wa kike ni 683. Ina jumla ya walimu 38. Kati yao walimu wa kike ni 20 na walimu wa kiume ni 18. Shule inafanya vizuri katika swala zima la taaluma. Mfano mdogo ni matokeo ya kidato cha nne yamekuwa yakiimarika mwaka hadi mwaka. Mfano mwaka 2021 idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa ni 288. Wanafunzi wawili walipata daraja la kwanza, wanafunzi 19 walipata daraja la tatu, wanafunzi 19 tena wakapata, wanafunzi 19 walipata daraja la pili, 19 tena wakapata daraja la tatu, 189 walipata daraja la nne na wanafunzi 59 walipata daraja sifuri. Mwaka 2000 na ufaulu wa shule kwa mwaka huo ulikuwa ni wa asilimia 79.5. Ufaulu uliimarika zaidi mwaka 2022 ambapo ufaulu wa jumla ulikuwa ni wa asilimia 85 kutoka ule wa asilimia 79.5. Wanafunzi watano walipata daraja la kwanza, wanafunzi 12 walipata daraja la pili, wanafunzi 33 walipata daraja la tatu, wanafunzi 232 walipata daraja la nne na waliopata daraja la sifuri walikuwa ni 48. Kwa katika taaluma tumeendelea kufanya vizuri. Lakini pia maeneo mengine yanayohusu masuala mazima ya kujifunza na ufundishaji yapo pia vizuri. Kwa mfano swala zima la nidhamu ya wanafunzi ni nzuri na nidhamu pia ya walimu. Nidhamu ya walimu ni pamoja na wao kutekeleza majukumu yao ikiwemo ufundishaji ambao unakuta hapa shuleni kwetu kwa mikakati ambayo tulijiwekea ili kuongeza ufaulu hakuna kipindi kupotea. Kwa hiyo walimu wanafundisha kwa asilimia 100. Lakini pia swala zima la nidhamu ya wanafunzi kama nilivyosema ni nzuri, hatupati changamoto kubwa katika hilo. Katika utekelezaji pia wa swala la KPI tumejitahidi, kwa mfano swala la lishe tumelifanyia mkakati kwa kushirikisha wazazi. Kwa hiyo wazazi wanachangia chakula cha watoto wao, ingawa si wote, lakini asilimia karibuni nusu ya watoto wanapata pia chakula shuleni. Isitoshe pia swala la miundombinu tumejitahidi ili kudhibiti utoro. Shule imekuwa ikiendelea kuimarisha mazingira hususan ya ujenzi wa fensi. Kwa hiyo awali kulikuwa na fensi tu ya waya, lakini sasa hivi tumezungushia tofali na tupo takriban asilimia 90 katika zoezi hilo, na likikamilika kwa asilimia 100 ina maana kwamba utoro tutakuwa tumeudhibiti kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tumekuwa tukijitahidi katika swala zima la utunzaji wa miundombinu ile ambayo ipo. Pindi tunapoona kwamba kuna changamoto yote inayohitaji ukarabati huwa pia tunafanya. Kuna madarasa ambayo tumekarabati, simenti ilikuwa imechoka, kwa hiyo tukafanya irudi katika hali yake ya awali. Lakini utunzaji pia wa mazingira tumejitahidi kama unavyoyaona mazingira, tumejitahidi kupanda miti na unaona kwa kiasi kikubwa ni maeneo yetu ni ya kijani. Tuna changamoto ambazo nafikiri zikifanyiwa kazi basi tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Changamoto ya kwanza kubwa, hakuna maktaba. Kwa hiyo unakuta vile vitabu ambavyo tunavipokea tunapata wakati mgumu katika kuvitunza. Tuna kiofisi kidogo cha taaluma hapo ndio tunatumia tena kama maktaba. Lakini changamoto ya pili, hatuna ofisi ya walimu. Kwa hiyo walimu imebidi sasa wakae kwenye darasa ambalo hili darasa lilitakiwa litumike kwa ajili ya wanafunzi. Lakini pamoja na hilo tunaishukuru serikali kwa kutuletea vitabu. Tumepata vitabu vingi sana hususani kwa masomo ya sayansi. Kwa hiyo hii sasa itatupelekea katika ile hali ya watoto wetu na hata walimu pia kupata vitabu kwa ajili ya ku raise performance ya shule kwa ujumla. Mwalimu wa wiki ni mwalimu Ezekiel Lucas Kwila.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ezekiel Lucas Kwila, ni mwalimu wa Kiingereza wa kidato cha kwanza.
Katika shule ya sekondari ya Kiongwile iliyopo halmashauri ya mji Ifakara. Ni mwalimu wa somo la Kiingereza ambalo nafanya kidato cha kwanza, ambayo nimekuwa na mikakati mbalimbali ambayo ya kusababisha wanafunzi waweze kuelewa somo hili. Kubwa zaidi la kwanza ni kusisitiza matumizi ya hizi muktasari au dictionary ambazo zimekuwa ni chachu kwa wanafunzi wangu kuweza kuelewa na kumaster lugha ya Kiingereza, kwa sababu tumegundua wana changamoto mbalimbali za kujuaji wa somo la Kiingereza. Kwa hiyo matumizi ya kujua kutumia dictionaries au kamusi ambazo zinasaidia wao kujua maneno magumu ambazo zile tunatumia katika muda wa kufundisha na kujifunza. Lakini la pili, matumizi ya lugha ya Kiingereza katika muda wote ambao tunajifunza. Nimekuwa natumia lugha ya Kiingereza wakati wote nikiwa darasani. Na hii inasaidia wanafunzi ambao wanapojiandaa na mitihani yao ili isaidie wao kuwa na ile mastering skills ya lugha ya Kiingereza. Pasi usipowafundisha matumizi ya lugha ya Kiingereza inakuwa ni changamoto wakati wa mitihani, maana mitihani yao yote ni ya Kiingereza isipokuwa somo la Kiswahili. Kwa hiyo wasipojua lugha ya Kiingereza na maana inakuwa wakati mgumu, lakini inapelekea kutokuwa na matokeo mazuri yao wao binafsi, kwa sababu unakuta lugha ya Kiingereza wanakuwa hawaijui. Ndio kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, ambazo mojawapo imekuwa ni kubwa ni ile background yao ya lugha. Wakitokea shule ya msingi, kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawasomi hizi medium schools, ambao wanasoma kwenye shule za kawaida za serikali. Naona wana changamoto kubwa ya lugha. Kwa hiyo unakuta wengi wakifika shuleni wanakuta hawajui lugha kwa undani wake. Kwa hiyo inatupatia changamoto na tumeanzisha ile somo la course ya baseline ambayo inafundishwa kwa kidato cha kwanza kuanzia mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, ambayo inasaidia wao kujifunza lugha. Hiyo imekuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi. Pamoja na hizo changamoto zingine ambazo nimezitaja, lakini tunashukuru kwa serikali na uongozi pia wa shule kwa support ya materials ambao tunatumia kwa kuwafundishia, lakini pia utayari wao walimu mbalimbali tukiwa ndani ya shule kusaidiana katika kuwaboreshea matumizi ya lugha ya Kiingereza.
Kwa majina naitwa Angel Mbalami, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Kiongwile. Kwenye shule yetu tuna ufaulu mzuri kwa sababu walimu wetu wanatufundisha vizuri na sisi wenyewe pia tunasoma kwa bidii. Walimu wanatupatia mitihani ya kila mwezi hiyo ambayo inatusaidia kufanya vizuri kwenye masomo yetu. Na pia mazingira ya shule yetu ni rafiki, kama vile kuna vivuli, madarasa ni ya kutosha ambayo yanatusaidia kupata elimu bora. Na pia tunamshukuru mwalimu wa Kiingereza ambaye anatusaidia sisi kujua lugha vizuri, kwa sababu sekondari masomo karibuni yote tafundishwa Kiingereza. Hivyo tusipojua Kiingereza tutakuwa hatuwezi kufaulu. Ila mwalimu wetu anatufundisha vizuri, tunamuelewa na anatusaidia katika masomo mengine ili kuweza kufaulu vizuri. Ningependa kuwashauri wazazi walete watoto wao shuleni ili waweze kupata elimu. Unakuta mzazi yeye ana hela, anakula vizuri, ila hapendi mwanae asome. Ningependa kuwashauri walete watoto wao shuleni ili waweze wapate elimu na baadaye nao waweze kuwa na maisha yao mazuri ambayo yatawasaidia na wazazi wao pia. Napenda kuwakaribisha katika shule yetu ya Kiongwile Sekondari ambayo inapatikana halmashauri ya mji Ifakara ili muweze kupata elimu bora.
Yes.
Expressing future plans.
Expressing future plans. But we have discussion before future plans, whereby you had the last topic, whereby we discussed about what? Yes.
Expressing past events.
Yes, we had this topic called expressing past events or past what? Past tenses. Do you remember anything about expressing past event or past tense? Ibrahim, can you share anything you remember about expressing past events? Or any example of a sentence which is expressing about past events? Or anyone who can volunteer? Yes, Tom?
Juma bought a mango.
So a sentence from, they say, Juma bought a mango. Is that correct? Is it correct? And why is correct? Why this sentence is correct is talk about past tense.
Angel?
Because the verb bought is in past tense.
Yes, very good. Can you clap hands for Angel? Yes, yes. Is correct because of this verb. That verb, it tells us that this tense is about past tense. But we have two types of verbs whereby it can explaining about this past event. Can you remind me? Adam?
Irregular verb and regular verb.
Yes, we have these two to remember. Regular verbs and what? Irregular verbs. I'll be happy to have an examples from regular verbs. Can you tell me any verb which explain about irregular verbs? Irregular verbs. Any verb? Yes. Okay. Another sentence? Tungu?
I sold fruit yesterday.
I
I sold fruit yesterday.
sold what? I don't know.
Sold
You sold?
fruit yesterday.
You sold.
Sold.
No, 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 no. Which one is the correct one? Two.
I saw an elephant yesterday.
I saw an elephant. I saw an elephant yesterday. That is very good. That's very wonderful. So we have these two examples of irregular verbs. So now we turn to regular verbs, whereby I say regular verb, it be added with ed. You must add ed in a verb. So can you tell me which verb so you can add ed? Example of those verbs. Yes.
Play, play.
Okay. The verb is play. You add ed is called what? Played. Another verb whereby you can add. That's good. That's good. Yes. Wash. Wash plus ed is equal to washed. That's wonderful. Another one? Yes.
Brush, brushed.
Okay. Brush. Brush. Brushed. That's very good. So now I want to hear how you can construct a sentence which show the past tense of regular verb. Anyone can tell us? Yes?
Last week they closed the school.
Very good. Last week, they closed the school. Is that correct? Another sentence? Yes. They prayed football. But here we want to focus about the use of going to, shall, and what? These are very important things to remember when you want to construct a sentence about the future plan. Can you make a sentence using any of these? That is wonderful. Another sentence? Yes, there.
I am going to visit my parents.
I'm going to visit my parents. I am going to visit my parents. Those are irregular verbs, but he talk about the past tenses. Are we together? But when you switch to this future tense, you say the use of going to, shall, and will. But if you remember, when you say they use, those sentences use shall.
Must focus on what? Those sentences we use shall must focus on what? We say, I shall go to school. Yes, Angel.
Those sentences which use shall, they express necessity.
Very good. Can you clap hands for Angel? So, yes. Those who use shall, they think about necessity. Necessity or what? Yes, Catherine? Necessity or can? Intention. That is probability. Something I know can be there or not there. Or I can say it will rain next Saturday. It will rain next Saturday. So you can imagine that is probability. It can rain or not rain. Are we together? Are you happy for the teacher? Anyway, it's okay. So next time we continue with the other progress on the tenses as we share today about these past events, whereby we're trying to remind yourself to remember about the past events, and then a little bit we cheer up on the issue of future tenses. Thanks for listening and good afternoon.